Sawa sawa, mchungaji, karibu sana.
Naam, asante sana.
Huwa anasema hii meza ingekuwa inaweza ongea, inaweza ikaongea mafunzo ambayo tumepata hapa.
Naam, kweli.
But anyway, leo nilikuwa nataka, unajua watu huwa tunaona ya kwamba mambo yanafanyika na kwa sababu hayajafika kwangu, it is not my concern.
Amen. Naam, naam. Mhm. Naam, haikuhusu.
Unajua, kwa sababu haijafika kwa watoto wangu, haijafika kwa mume wangu, kwa mke wangu, kama ni kiongozi, haijafika kwa constituency yangu, haijafika kwa ward yangu.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hata kwa docket yangu, si hata pesa ikuliwe, hata ipotee ama ifanyiwe nini, it is not my concern.
Mhm.
It is not my concern namna gani?
Mm. Kwa plot maji inaharibiwa, mimi si landlord.
Ehe, maji inaharibiwa, unajua mimi si landlord, mataa yamepigwa pigwa.
Mataa kwa barabara. Sasa unajua, whatever is trying to destroy your neighbor is looking for you.
Mm.
Chochote ambacho kinagonga rafiki, adui wako, neighbor wako, jirani wako, kinatafuta wewe.
Ehe.
Never ever be fool kusema kwamba you are not concerned.
Mm. Mm.
If you are not concerned now, you'll be concerned tomorrow.
Mm. I'm telling you, itakufikia tu.
Na ndiposa naambianga watu ukisema kwamba ni kama kwa mfano kusema kwamba love is blind, if love is blind, marriage will open your eyes.
Mm. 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 I'm telling you.
Sasa kuna story moja watu, unajua siku hizi as long as sihusiki, sijali.
Mm. Mm.
Kuna story moja ambayo ilikuwa inafanyika.
Mm.
Kuna mama mmoja alikuwa amevuna mahindi, vile unavuna mahindi unaweka kwa gunia, unaweka kwa nyumba yako pale.
Mm. Ndio. Mm.
Kisha baadaye kuna panya akaanza kuzoea kuiba mahindi, anakuja anatoboa kagunia, anaanza kukula na kula na kula.
Mhm. Mm.
Mama akaona mahindi yake ni kama inapungua, akasema hapa itabidi tuweke mtego ili tufanye nini?
Mm. Eh. Mm.
Tuzuie huyu panya.
Panya.
Akaweka mtego.
Mm.
Panya alipokuja akaona mtego, akasema huu mtego naona mimi ndio nimetegewa, lakini niko na marafiki, nitaongea nao wanisaidie.
Mm. Mm. Mm.
Akaenda kwa rafiki wa kwanza kuku, akamwambia kuku, bwana wewe ni mkubwa kunishinda, ukitupa hii teke lako hii mtego itateguka, kuja unisaidie.
Mm.
Kuku akamwambia hiyo imetegewa wewe, kufa peke yako.
Mm. Yeah. Ndio.
Akasema, akaenda kwa mbuzi, mbuzi wewe bwana, wewe ni mkubwa, nisaidie kutegua mtego.
Mm. Mhm.
Mbuzi akamwambia huo mtego ni wako wewe, sio mimi.
Mm. Mm.
Akaenda kwa ng'ombe, ng'ombe wewe ni mkubwa, ukikanyaga tu mtego itaharibika, hizi kunidhuru.
Mm.
Ng'ombe akamwambia hata kwa hiyo nyumba siingiangi, wewe ndio unakaanga huko unakula chakula cha wenyewe, kufa peke yako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa siku moja jioni hiyo panya akawa anatoroka, alitoroka kutoka nje.
Mm.
Nyoka naye akawa amefuata mbio.
Mm.
Nyoka kwa sababu anafuata panya, akapita na akapita karibu na mtego, mtego ukambana nani? Nyoka. Sasa baada ya kubana nyoka, nyoka unajua sasa anakaa ameshikwa mkia, sasa anakaa na uchungu, ana hisi na uchungu.
Mhm. Ndio. Mm.
Mama mwenye nyumba akasikia mtego umefyatuka, ni kama umeshika kitu.
Ndio.
Katika giza na tocha anakuja ili angalau afanye nini?
Mm.
Aone mtego umefanya nini. Bahati mbaya huyu nyoka akauma huyo mama.
We.
Nyoka alipouma huyo mama, mama akaanza kuwa mgonjwa. Akakuwa mgonjwa, akapelekwa hospitalini, bahati mbaya akafa.
Mm.
Alipokufa huyu mama, siku ya kwanza unajua wageni huwa wachache, ilibidi mboga itafutwe kupikia wageni.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa mboga ambayo ingetosha watu wachache ni nini?
Mm.
Ni kuku.
Mhm.
Yule kuku ambaye alikataa kusaidia nani?
Mm.
Panya. Kuku akachinjwa.
Ndio.
Siku ya pili wageni wameongezeka, wamekuwa wengi.
Mm.
Ilibidi nani akufe, auawe?
Mhm. Mhm.
Mbuzi.
Mm.
Mbuzi akauawa.
Mm.
Siku ya mazishi wageni ni wengi, ikabidi nani akufe?
Ni wengi sasa. Ng'ombe.
Ng'ombe. Sasa ona, hawa wanyama wote ambao walikataa kusaidia panya waliuawa, isipokuwa panya alikuwa hatarini.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
You must be concerned. Whatever you do itakufikia.
Yes. Na usinyamaze.
Usinyamaze, itakufikia.
Itakufikia.
Yes.
Utawekwa kitoweo.
Utafanywa kitoweo.
Asante.